Ofisi za Crown Media kwenye uzinduzi wa vipindi hapa. Niko na mmoja wa wasanii ambao wamefanya vizuri sana kwenye game ya mziki wa Tanzania, Bob Junior. Brother, inakuwaje?
Ah, safi, niambie.
Tuko vizuri?
Safi kabisa.
Tuko Crown leo hapa.
Yes.
Tuzungumzie kwanza uwepo wako hapa, imekuwaje mpaka leo uko hapa, mwaliko wako na nini?
Ah, niko hapa kwa sababu Alikiba kakaangu, nimetoka naye mbali na pia nimepata mwaliko wa kuja, kwa hiyo lazima nihudhurie. Unapoalikwa jambo jema, basi nenda kwa wema pia. Yes.
Bob, nafahamu wewe na Alikiba inawezekana kuna story ambazo hatuzifahamu kabisa huko umeshawahi kuzifanya na nini mpaka nafikia mafanikio makubwa kama ya kuanzisha media. Toka tufahamu hiyo kitu toka share na sisi kwa wale watu ambao wafahamu labda.
Ah, kwanza Alikiba katoka kwenye studio ya babangu mzazi G Record, nadhani unakumbuka eh? Watu wanatoa Cinderella na Nax, ni studio ya babangu mzazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa pale kama kijana au mtoto wa nyumbani, na Alikiba alikuwa kama kakaangu msanii. Kwa hiyo alinielekeza mengi kwenye mziki, pia nilijifundishia uproducer pale na mengi kwenye masuala ya kuimba, kwa sababu zamani nilikuwa na rap. Kwenye masuala ya kuimba imba Alikiba kanielekeza elekeza vitu vingi sana. So ni kama kakaangu na familia yao pia ni kama ndugu zangu, ndugu zake wote wananijua, mama yake, baba yake, watu wote. So ni ndugu yangu wa muda mrefu sana. So niko hapa kama familia.
Pengine uliposikia Alikiba anaanzisha media mara ya kwanza kabisa, ni kipi ambacho kilikujia kichwani?
Ah, ni kitu vizuri, unajua wewe unafanya kazi kwa muda mrefu kama msanii, baadaye unabidi uwekeze katika jambo lolote. Kwa hiyo ni jambo zuri na nampa big up, na nimekuja hapa kusupport na ndugu zangu hapa kama unavyoona hivyo.
Umekuja na gang pia hapa. Unaweza ukaitambulisha pia ni kina nani hapa?
Huyu hapa anaitwa Sabubu, chief manager.
Tuko vizuri mzee?
Tuko vizuri, safi kabisa.
Safi eh? Huku hivi.
Huyu manager pia manager yangu, ndugu yangu pia msanii wangu, na huyu pia mdogo wetu,
Oh. Tuko vizuri eh?
Sana.
japo kwa mrefu mrefu namuona Dr.
Ah. Kamara tuko poa lakini.
Kubwa.
Kama kawaida.
Kama kawaida upepo. Bob, kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinazungumzwa na watu. Alikiba alivyoanzisha media yake, atoka anasema kwamba inawezekana ikaleta labda tofauti kwamba Diamond ana media, Alikiba ana media na nini. Wasanii kuna kipi ambacho mnakiona kwenye media hasa ndio maana mna invest huko? Huoni kama mnakuwa ni wengi sasa, kuna time itafika kama itakuwa ni namna tofauti tofauti?
Hamna, biashara yote ni biashara. Inategemea na kipato chako, nini unataka kuwekeza. Unaweza kuwekeza chochote. Mtu kama akapenda kuwekeza kwenye media ni jambo zuri, na mtu yote anaweza kufungua kama ana uwezo wa kufungua. Kwa hiyo ni kitu sawa tu kwake kufanya, yeah.
Unadhani hasa Ali atapambana na vile ambavyo tunafahamu game ya media pia sometimes ni ngumu pia. Unadhani zile ups and down Ali
Kashapambana tayari, kwa sababu tayari ni media ambayo inafahamika. Kashapambana. Watangazaji wazuri, ma DJ wazuri, kashapambana tayari. Tumuombee Mungu azidi kufika mbali zaidi. Yes, yes.
Vingine hasa kwenye mziki hasa unamwona wapi Ali? Watu wameona kama sasa hivi kama tumoni hivi na nini kwenye mziki watu wanavodai, lakini kama amewekeza sana nguvu kwenye media hasa, unadhani anaweza kuweza kubalance huku na huku?
Amna, kila jambo lina wakati. Sometime unapowekeza sehemu lazima upe muda uwekezaji wako, then unarudi kwenye sanaa yako. Ukishikilia mawili kwa haraka haraka, sometime kuna vitu ambavyo vinaweza vikakuletea upside down. Kwa hiyo kaekeza uwekezaji mkubwa, ni lazima aangalie sana pia huku. Na nimeona nyimbo yake mpya leo, so ukiniambia labda kakaa kimya au vipi, sio kweli. Nimeona nyimbo yake na Billnass leo, so bado iko sawa.
Umeonaje sasa?
Nzuri, ngoma kali.
Ngoma kali eh?
Yes.
Noma kabisa.
Kali.
Tukimtaja Bob na bila kumtaja Diamond, kuna namna fulani kama Tanzania tukawa tuwatendei haki. Nyie ni familia, mmetoka kitambo na nini. Juzi Diamond nimeona pia alikuwa Portugal kwenye tamasha la Afro Nation, akawa na perform kule na nini. Moja ya story ambayo ilikuja baadaye ni yeye alivyo perform mapema, ilikuwa ni mchana, mwanga unaonekana, akasema kwamba kwa level ya Diamond perform mchana vile na nini, kama mbona kama ina let down hivi. Muziki wetu nadhani kuna nini hasa ndio maana watu wanakuwa na blame hivyo.
Kila jambo lina ratiba. Uzuri kwamba mtu kalipwa mpaka afika kule kalipwa kila kitu. Hata uimbe asubuhi ni sawa tu. Biashara ni biashara, ushalipwa hela yako, ukiambiwa uperform muda wote una perform. Mimi nishai kuperform kwenye birthday za watu, nishai kuperform kwa mama fulani hivi alikuwa na hela nyingi, yuko yetu na familia yake na nika perform. Kwa mwanamuziki ni mfanya biashara, ukiperform muda wote umeperform, it's okay. Yes.
Ni kweli wa Nigeria tunyima usingizi na au tumewafikia?
Na hisi tunaelekea kuwafikia.
Yeah.
Japokuwa ametuzidi kidogo, lakini tunaelekea kuwafikia.
Tumewafikia.
Yes.
Watu wanasema bado tuna safari ndefu sana.
Wewe unaonaje kwani?
Ndio kwenye kujaza kwa viwanja na vitu perform usiku.
Mungu atabariki, tutafika. Kila jambo lina wakati wake.
Au sio?
Yes.
La mwisho labda kwa watu wako wanakutazama na Crown kwa ujumla hapa leo uko hapa kwa sababu una vitu vingi vya kusikiliza kule pia.
Thanks kwa mapokezi yenu na thanks nimekuja hapa Clown, nimekuja kumsupport ndugu yangu, sina la ziada, nawapenda sana, tuendeleane kusapotiana kila siku.
Shukrani sana.
Thank you.
Okay.